Rais wa Mexico alisema Jumatano kwamba serikali yake itazingatia ombi la mlanguzi wa dawa za kulevya Joaquin El Chapo Guzman aliyefungwa jela ikiwezekana kurejeshwa Mexico kutumikia kifungo chake. El Chapo mwenye umri wa miaka 64 hivi sasa alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani nchini Marekani kwa kula njama ya kusambaza dawa za kulevya ambazo zilieneza mauaji ya ghasia kwa zaidi ya miongo miwili. Jose Rodriguez, wakili kutoka Mexico alienda kumwakilisha, alisema Guzman El Chapo ameishi katika hali mbaya gerezani tangu kuhukumiwa kwake mwaka 2019. Rodriguez aliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa Guzman hajapata muda wa kutosha kuota jua, kutembelewa, chakula bora na huduma ya matibabu. Aidha, ubalozi wa Mexico mjini Washington ulisema katika akaunti yake ya Twitter kwamba ulipokea barua pepe kutoka kwa Rodriguez kuhusu swala hilo na kuikabidhi kwa idara ya mahusiano ya kigeni ya Mexico. Rais Andres Manuel Lopez alisema tutalipitia, na kuongeza kuwa siku zote lazima uweke mlango wazi linapokuja swala la haki za binadamu. Ikumbukwe kuwa Marekani na Mexico zina makubaliano ya uhamisho wa jela ambayo inaruhusu wafungwa waliopatikana na hatia katika nchi moja kutumikia kifungo chao katika nchi yao chini ya hali fulani. Lakini kutokana na uhalifu wa El Chapo, hukumu yake na hatari anazodaiwa nazo, bado anaweza kusababisha hatari nyingine.